Ongea ukimaliza. 7 hours ndio wa mwisho.
Naitwa Kagikuyu Godha tena na nikugodha kugodha. Tunataka nani sasa tumshow mapangale vizuri. Hajachapo mapangale jana. Huko si Isiolo wajamchapa mapangale. Tunataka sasa tumlete kijana mwenye atamchapa mapangale. Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ndio atamchapa mapangale sasa. Na mavijana tunataka tuchukue kura. Tunataka tuchukue kura ya maana. Huu msee ainzaga kizeganga. Juu hakuna kitu yoyote anatusaidia kwa meza. Mambo zake ni uongo, kudanganya vijana, ati amewaambia wachukue ID na ni kufungulia wakora waingie Kenya. Yeye anataka tu kufungulia Wakenya na kufungulia wakora na kuendelea kututusi, kutuambia hatujasoma kumuliko. Yeye ndio amesoma zaidi kutuliko. Hizo ndio vitu zenye anataka kutuambia. Tumechoka na yeye. Azege akizeganga mpaka Sugoi. Hatutaki story kaa hizo tena. Tutamgodha akigodhaga akiendanga. Stori za jaba zake tumechoka nazo mpaka Inzaga, kuna place yote tutaongea naye stori zingine. Sisi tunataka mtu mwenye anafanyia mraia kazi. Na Ndindi Nyoro is a good deputy. Ndindi Nyoro ni mtu mzuri deputy. Mtu mwenye atajua venye mraia, mwenye atakuwa anajua venye mraia atakuwa anatetewa. Mraia akiteswa, Ndindi yako pale anaongea. Yeye ndio anajua venye tutakuwa tunasikia uchungu wetu. Bei ya unga ikipanda, Ndindi atajua. Anaelewa inji uchumi ya Mkenya venye iko. Tabu ende uangalie kwake, anajua venye mraia analia. Hakujawahi liliwo story ya basari. Shule haijawahi liliwo story ya basari. Mimi nashangaa Wakenya mkiongea watu mambo zingine. Si tunataka mtu mwenye anajua mambo ya Mkenya venye atapitia mashida. Kama ni barabara za chuom, kama ni barabara zote za machuom, Ndindi Nyoro anajua venye anaweza zitengeneza. Anakoroga. Si kutuwekea maramzimbo hizi hapa. Anazikoroga vizuri. Hapa hivi tunawekewa maramwimbo, hakuna kitu yoyote inatusaidia na inakorogwa. Ndio tunasema Ndindi Nyoro amefika to be a good deputy. DP mzuri sana. Hatujasema ati asimame, tumesema akuwe deputy mzuri. Because he's a high person, anaweza ongelea kila kitu yenye Mkenya anataka. Achagui, si mkabila, hajai kuwa mkabila kuchagua, achagua ati we ni Mjaka, we ni Msapere. Si kama ng'ombe ingine ilikuwa inashinda Central ikiangalia ati sijui nini. Inaongea mambo ya mlima peke yake. Ati mlima isiguzwe, sijui nini. Rigichienga, tumechoka na hiyo mambo. Si tunataka mambo ya mtu mwenye anajua Kenya anaweza tutetea nayo. Na alafu tena bado kuna ng'ombe ingine inamuinda. Inaitwa Kimani Ichung'wah. Hiyo bado ndio inamuinda, inataka kuona Ndindi Nyoro yuko pahali. Ndio inamchokoza usiku na mchana. Kimani Ichung'wah, tunakupatia warning. Wachana kutumia Kindiki hivyo venye unamtumia. Aende akachokoze Ndindi Nyoro. Tumechoka na hiyo mambo. Si tunataka Ndindi Nyoro aendelee kutetea Wakenya venye iko. Alitoka akatuambia mahesabu ya finance bill venye itakuwa. Venye itakuja ikuwe hard. Hiyo ndio kitu yenye alikuja akatuambia. Na maisha imeenda ikiwa ngumu zaidi na zaidi. Na Ndindi Nyoro anasemanga kuna kitu imetengewa. Lakini huyu hii zombie inataka kutubia pesa zetu zote. Hakuna kitu yoyote inataka ikae kwa mfuko. Hiyo vampire hakuna kitu yoyote inataka tukue nayo. Hii vampire mimi nataka niseme haitakaa pahali hapa. Imebakisha miaka 2. Imebakisha miaka 2. Angalie kwao Sugoi. Naenda na biashara yake ya ugondi na wakora wake nyame wafungulia. Unaona wakora nyame wafungulia, ataenda nao. Hiyo vampire itaenda na hiyo vitu zote. Hakuna pahali inaenda kusimama tena. Tumechoka. Kwa ballot asikue hapo, aende akiendanga. Tumechoka na yeye.
Aende kesho.
Kwa ballot hatukutaki. Uzege ukizeganga, we are tired with you. Na mtu mwenye tunataka, mtu mwenye ataamua kusuka Mount Kenya, suka Ndindi Nyoro. Usuke Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro is a good person. Yeye ndio anajua Kenya atafanya. Ndindi Nyoro ndio atatetea watu wote, na tunakuambia hivyo. Mtu yoyote mwenye anataka Mount Kenya, tafuta Ndindi Nyoro. Naitwa Kagikuyu Godha tena. Na.